Baada ya kuosha mwili wake kuweka wakasikia washirika wenzake wenye alikuwa amegusa wakati wa maisha, wakasikia Petro mtumishi wa Mungu
Wakatuma watu wawili
wakamtuma kule takaye,
kumsihi na kusema,
wamwambia, hey, Peter, kuja
usikawie kuja kwetu.
kuja.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Na Petro mara hii Biblia inasema akaondoka na akafuatana nao wanawake hawa, sijui ni wanawake wote ni wanaume pamoja na watoto, ni wale watu alikuwa ameaffect kwa maisha ya utumishi wake.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Walipofika akawa wakampeleka juu ya ghorofa.
Wajane wote wakasimama karibu naye,
Wajane wale walikuwa katikati ya watu wakasimama karibu naye.
wakalia na kumwonyesha zile kanzu za nguo alizoshona Dorkasi.
Wote wanawake hao wakaja kwa Petro, wakamwambia Petro, angalia amelala, hii kitenge ni yeye amenunulia, angalia sasa kwa nini anakufa, mfufue huyu, hata ile wivi kwa kichwa yangu yeye amenishonea, angalia kiatu yangu, angalia vile nilivyo, ni huyu mwanamke amenibadilisha maisha yangu.
Petro akawatoa nje wote.
Petro kwa kuona kilio cha wamama hawa kuwagusa, yaani huyu mwanamke wakati alikuwa hai, walipoona kilio akawaambia basi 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 basi, imetosha, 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 imetosha. Kwa roho ya Petro alikuwa anasema huyu mwanamke lazima arudi, atakufa kama matendo haya yote ndiye amefanya, kama huyu mwanamke ndiye ameleta mabadiliko kwa huduma, kama huyu mwanamke ndiye ameleta mabadiliko kwa majirani, kama mwanamke ndiye ameleta mabadiliko kwa nyumba yao, huyu mwanamke hakufi, nasema hatakufa. Hebu tokeni, tokeni, baki na Mungu wangu. Na Petro akabakia chumbani.
Amen. Akaomba kisha akayaleta maiti, akanena, Tabitha, ondoka.
Akaomba, akamsihi Mungu, akamwambia Mungu, hapana Mungu, wale wa kuchukua si Tabitha, afadhali uchukue jirani yake, chukua ule mama ule, hata ana kazi yote, chukua huyu ni wa kusumbua kanisa huyu, chukua afadhali uchukue ule wa kushinda hapa na kamdomo mdomo, afadhali uchukue ule wa kutoa mama kanisani, lakini huyu tuachie, tuachie, tuachie Yesu, tuachie. Na maana Mungu na watumishi wake ni wapenzi. Mungu akasikia kilio na akaitana, Tabitha, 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 amka. Na Biblia inasema na Tabitha akasimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema nini leo? Geuza mawazo yako, mwegemee Kristo. Up passion, a true passion in serving the Lord as a woman. Hallelujah. Kuwa na moyo wa kweli, utumikie Mungu wako bila kuangalia watu watasema nini, bila kuangalia watu watasema aje. Mwegemee Kristo Mungu wako. Ule amekubariki, amekugeuzia maisha. Wewe ndio unajua mlitoana wapi, wewe ndio unajua mlianzania wapi, wewe ndio unajua yale mambo mlifanyana na yeye. Achana na watu wa kuvunja moyo, achana na roho ya kiburi. Vunjika mbele za Bwana mama, lala kifudifudi mbele za Mungu, mwambie Mungu ni mimi, nataka kuwa katika pengo kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya mume wangu, ni mimi Bwana, katika jina la Yesu. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, najua Bwana, najua Bwana, hata kama
Itachukua.
najua Bwana, najua Bwana, hata kama itachukua.
Mvua. Nyesha, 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 nyesha Yesu, nyesha, achia nguvu mpya. Uko katika ibada hii, uko katika ibada hii na unasema ni mimi nataka mageuzi kwa maisha yangu. Piga hatua kuja mbele kwa jina la Yesu. Unasema ni mimi, ni mimi nataka mabadiliko katika maisha yangu kama mwanamke. Piga hatua kuja mbele kwa jina la Yesu. Unasema ni mimi, ni mimi, ni mimi nataka mabadiliko, ni mimi, ni mimi nataka mabadiliko, ni mimi nataka Mungu anitumie, ni mimi, ni mimi nataka kulia, ni mimi nataka kulia, ni mimi nataka Bwana achilie machozi ya kweli, Bwana achilie machozi juu yangu. Ni mimi nataka Bwana achilie machozi, ni mimi nataka Bwana achilie machozi juu yangu, ni mimi nataka, ni mimi nataka kusimama kwa pengo, ni mimi nataka mwongozo wa Bwana, ni mimi nataka kuleta tofauti katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi wa mwanamke anataka mageuzi kwa jina la Yesu. Nerebeshekala Baba, ni mimi nataka mwongozo wa Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana, msongelee Yesu kwa kilio. Imetosha, imetosha, imetosha kukaa kwa jangwa, imetosha kukaa kwa jangwa, imetosha kukaa maisha ya kawaida, imetosha kwa jina la Yesu. Unasema leo ni mimi niko na kiu, ni mimi niko na njaa, nataka Bwana leo achilie moto, moto ndani yangu kwa jina la Yesu. Anipunje punje, anibadilishe, anifanye vile anataka kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako mbele zake, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa Yesu, nimechoka, nimechoka kuishi maisha ya kawaida, nimechoka kuwa mwanamke wa kawaida. Ongea na Mungu wako. Umekuja kwa madhabahu ya Bwana, ongea na Mungu wako. Mimi nimesimama tu kama mjumbe wake, umeyasongea madhabahu yake. Mwambie Bwana, nataka mageuzi, nataka mageuzi, nataka mageuzi. Nyesha mvua juu yangu leo, nyesha mvua juu yangu leo kwa jina la Yesu. Kila uzito vunjike, kila ugumu vunjike, kila uzito uondoke, kila ukawaida kwa jina la Yesu Kristo. Hey my Father, hey my Father, hey my Father. Shekalaboshia. Wale mko huko chini, nyosha mikono yako kwa Mungu. Kuna kitu Mungu anatenda, si kwa ajili ya wako hapa mbele, hata wale mko kule nyuma. Yesu amekuja leo, mwana wa Mungu amekuja leo kuleta mageuzi. Hautatoka hapa ukaishi maisha ya kawaida, hautatoka hapa, hutakataa, hutaweza kulala mama. Kuanzia leo na kausha usingizi kwa maisha yako. Kuanzia leo na achilia wimbo mpya juu yenu kwa jina la Yesu. Mtaomba, mtaomba kwa ndimi, kwa usingizi wenu mtaomba. Bwana atainua kizazi chenu jina la Yesu Kristo. Kila uzito unavunjika, kila uzito unavunjika, kila uzito kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Tutaenda wapi wa mama? Tutaegemea wapi wa mama? Tutaenda wapi wa mama? Tumewekewa mipaka, tumeolewa wengine, tutaenda wapi? Nguvu zetu, msaada wetu Mungu unatoka kwako. Usiku wa leo kwa jina la Yesu, acha mbingu ifunguke, kupatikane suluhu kwa ajili ya wamama hawa. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, watie nguvu mpya, watie nguvu mpya, achilia mafuta Mbichi juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Umewabariki kwa ajili yako, wapate amani kwa nyumba zao, wapate amani kwa kazi zao, wapate amani kwa huduma zao, wapate amani kwa mashirika yao, wapate amani. Nasema amani, nasema amani, nasema amani, nasema amani kwa nyumba zenyu, nasema amani kwa kazi zenyu, zifufuke, mioyo yenu iwe na mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Kila ukame, kila ukame, kila ukame kwa jina la Yesu, ukame wa maombi uachilie, ukame wa fedha uachilie, ukame wa hekima uachilie, ukame wa usemi uachilie. Yesu, Yesu, watengeneze, watengeneze hawa, watengeneze, watengeneze Yesu, watengeneze, wacha vipawa vichipuke Yesu. Unasema kwa neno lako unawatumia wale wanyonge, waipisha wenye nguvu. My Father, Jesus, Jesus, Jesus. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa. Oh, Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki Sema Baba wa mbinguni. Kila mmoja aliye ndani ya ukumbi usema Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, ni mimi, umenena nami leo na nimeazimia kubadilika kila mapando ya yule mwovu kwa maisha yangu kuanzia sasa, ikanitoke, ikanitoke kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, umenena nami leo na nimeazimia kubadilika kila mapando ya yule mwovu kwa maisha yangu kuanzia sasa, ikanitoke, ikanitoke Kwa jina la Yesu.
Kila mbegu ya kishetani ya mwana wa kupotea, Ibilisi, kwa jina la Yesu, kuanzia leo itoke kwa jina la Yesu.
Kila mbegu ya kishetani ya mwana wa kupotea, Ibilisi, kwa jina la Yesu, kuanzia leo itoke kwa jina la Yesu.
Nitakaze kwa damu yako tena, natubu dhambi na makosa yangu.
Nitakase kwa damu yako tena, natubu dhambi na makosa yangu.
Mlango wowote nilifungua kwa maisha yangu kwa kujua na kutojua, na shetani akapata nafasi kuingilia maisha yangu leo, kwa maana nimesikia neno lako, kwa hiyo neno nikasafishike, kwa hiyo neno nikawe msafi tena, na kwa damu ya Yesu makosa yangu yakafutwe kwa jina la Yesu.
Mlango wowote nilifungua kwa maisha yangu kwa kujua na kutojua, na shetani akapata nafasi kuingilia maisha yangu leo, kwa maana nimesikia neno lako, kwa hiyo nikasafishike, kwa hiyo neno nikawe msafi tena, na kwa damu ya Yesu makosa yakafutwe kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naomba mwanzo mpya, mwanzo mpya, roho ya maombi, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kutumika, roho ya kupenda wengine, iye sasa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naomba mwanzo mpya, mwanzo mpya, roho ya maombi, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kutumika, roho ya kupenda wengine iwe sasa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimebadilika kwa ajili ya Mungu.
Kuanzia leo nimebadilika kwa jina la
Kama unaamini umshangilie Yesu.
Amen.
Mnaweza kurudi kwa viti zenyu. Kuanzia leo maisha yenu haitakuwa ya kawaida. Mtaomba jinsi hamujaomba tena kwa jina la Yesu. Amen. Nimechukua muda mrefu, nataka tuchukue dhabihu. Amen. Hakuna ibada bila sadaka. Amen. Hakuna nini bila sadaka. Haleluya. Na kwa ibada kama hii huwezi kutoa kinyonge kinyonge. Haleluya. Please usitoe vile umezoea siku zote, na kuomba kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kuomba tu. Usitoe vile umezoea. Unajua watu wengi roho ya mazoea ni mbaya sana. Na roho ya mazoea inasababisha watu wasipokee chochote kwa Mungu. Haleluya. Mimi ni mjumbe wa Mungu. Time zangu they are over actually. I'm just finishing and winding. I'm going back to Mombasa. But all I know, kuna mtu kutoka hapa maisha yake itabadilika for good. Amen. Kwa makanisa yetu mtakuwa na adabu. Wamama watampenda Mungu. Wamama watakuwa na upendo wa kweli. Wamama watakubatiana kwa kweli. And they will encourage one another for truth. Amen. Now we cannot give normally. Hallelujah. Nataka uingie kwa mfuko wako utoe sadaka ya kipekee. Toa sadaka ambayo itakuumiza leo. Toa ile sadaka inakuumiza. Kama ulikuwa umepangia kutoa 100 na kuomba kabisa kwa jina la Yesu, achana nayo. Afadhali usilete, kaa nayo, enda nyumbani itakusaidia. Mchungaji hana haja na sadaka. Maisha yako ndio inataka Mungu. Haleluya. Wala mimi sina haja na sadaka. Mungu anashughulikia maisha yangu. Amen. Amen. Na nimejaza gari zangu mafuta. Actually nimejaza gari zangu mafuta. Na nimekuja na timu hapa. Strong team. Hawezi kuniacha kwa barabara. You are giving to your God. Amen. Wamama, tuachane na mambo mengine. Tumetoa 100 kanisani ya kutosha. Tutaongezeka vipi? Tumetoa 50 kwa kanisa ya kutosha. Sunday 100, Sunday ingine 100, Sunday ingine 100, tutaongezeka vipi? Sisi siku moja waamue utoe Mungu vile utolee Mungu kitofauti, uone mabadiliko kwa maisha yako. Haleluya. Tumebarikiwa tofauti. Roho ya merry-go-round imemaliza kanisa. Ukiingia kwa mfuko wa sadaka 100 100 Kwa jina la Yesu ivunjike, ivunjike. Haleluya. Si tuko na viwango kwa kanisa? Si kuna watu wako na mishahara ya 5,000? Si kuna wengine wako na 10,000? Si kuna wengine wako na 30,000? Si kuna wengine wako na 50,000? Mbona tutoe sadaka kiwango kimoja? Si utoe sawa na vile Mungu amekubariki. If you can plan a budget for your food, why can't you plan a budget for God? Wakati unakuja kwa nyumba ya Mungu, ukakuja na sadaka nzuri. Iangalie hiyo sadaka umetoa. Kama si nzuri, rudisha. Rudisha kwa mfuko yako. Na kama ni ile umezoea kutoa kila siku, usilete hapa. Kwa maana mimi ndiye mjumbe wa Mungu leo. Nakwambia ukweli. Leo nimesimama kwa niaba ya mchungaji wa Mungu na baraka zenu zitapitia kwangu kwake. Because now I'm the prophet of the time. And this is what I'm hearing from the Spirit of God. Toa sadaka nzuri ile hujatoa siku nyingine. Ingia kwa mfuko wako, mshangaze Mungu leo kwa jina la Yesu. Hata mimi nataka kubarikiwa. Nataka kumuona Mungu. Iangalie vizuri. Nataka uiombee ukiangalia usikunje kunje. Usikunje kunje ukakunja kunja sana. Iweke vizuri. Haleluya. Iangalie. Sema kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru
Mungu nakushukuru
kwa ajili ya hii dhabihu
kwa ajili ya hii dhabihu
na kutolea leo.
na kutolea leo.
Ni wewe umenibariki.
Ni wewe umenibariki na kutolea kutoka kwa zile mapato umenipa mwenyewe ili nikuheshimishe leo kwa jina la Yesu.
Na kutolea kutoka kwa zile mapato umenipa mwenyewe ili nikuheshimishe leo kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. God bless you.
Amen.
Tulete kwa madhabahu ya Bwana. Amka tulete hapa. Na wapenda kwa lazima. Toa.